Because of unpaid loans. Raval is among the 8 people who have been shortlisted for the taking over of Mumias Sugar through leasing.
Kufikia saa hii tunaambiwa ya kwamba tunaweza kuwa na mfadhili anakuja kuendelea na kazi ya receiver management ili apewe nafasi ya kuwekeza zaidi katika Mumias Sugar ili aendelee kulipa ya madeni. Swali ni je, huyu receiver manager ambaye amekuwa akifanya kazi gani? Na mwenye anakuja tunatarajia kwamba akiingia aingie akipata a clean sheet of no debts because production of ethanol has been ongoing na imekuwa ikiuzwa.
Haiwezekani tuambiwe ya kwamba kiwanda hiki kinataka kufufuliwa na ili hali sisi wakulima ambaye tumeumia kufuatana na kufungwa kwa hiki kiwanda hatujaambiwa chochote. Kwa hivyo sisi tunataka tuombe Rais Uhuru Kenyatta kupitia katika zile machinery ambazo ziko, hakikisha ya kwamba kabla hiyo investor hajaland hapa afanye kitu ambacho kinaitwa public participation.
Hii serikali imefufua majani, imefufua kahawa, imefufua. Mbona sukari nayo ikifika hapa Mumias inafunguliwanga every election year? Sasa kwa sababu kura inakuja next year, Mumias inafunguliwa. Utakuja hivi tugonge gonge kama ng'ombe, tupige kura kwa mrengo fulani kwa sababu Mumias inafunguliwa. Ikimaliza moshi imeenda chini. We don't want this business again. Sisi kama wakulima tumeumia kutosha, tunasema kila kitu iwe overboard. Na huyo mwenye anakuja lazima awe na program ya cane development, tujue. Unaposema unasiaga next month, which means anataka kuleta ile shida yenye ilikuwa.
All right, so the High Court in Nairobi dealt President Uhuru Kenyatta a major blow when his appointment of 128 parastatal heads in 2018 were declared unconstitutional. The three-judge bench declared the appointments, which brought in key political losers in the 2017 election to the government, were not transparent.